Kwambia kila siku ndugu yangu. Bwana rais wa klabu ya Young Africans na kocha huyo Jaap Stam, lakini kuna bibi ambaye amevaa jezi ya Young Africans wananchi, na ni jezi ya msimu wa nyuma kidogo, lakini akiambatana na rais wa klabu yake ya Young Africans ambaye akiwa ametoka naye. Bibi bila shaka ni mwananchi kindakindaki. Rais kwa heshima ni mtu ambaye anathamini wanachama waandamizi kama hao. Naona ametoka naye pale. Tujaribu kupata mawili matatu kutoka kwa bibi. Wasemaji wa timu hizi Young Africans, mwenyekiti Ali Shaban Kamwe na Issa Mbuzi wakiongozana. Mwenyekiti bwana Ali Kamwe akiwa na kijana wake Issa Mbuzi. Issa Mbuzi bwana akimsalimia rais wa klabu ya wanakumbushana story bwana, ndio huyu beki ambaye kwenye mechi zetu zile alikuwa ananipa magoli sana, akimpongeza msemaji wa Fountain Gate baada ya kupigwa mabao 4-0, rais wa klabu ya Young Africans akijaribu kumpa mawili matatu akiwa na msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe wakijadili mchezo, lakini wakijaribu kuteta mawili matatu. Bwana, ndio football. Issa Mbuzi, unabidi ukomae, umekutana na Young Africans timu kubwa. Wakikumbushana na stori zao za muda bwana, kati ya timu ya waandishi wa habari, Issa Mbuzi akiwa anacheza namba 2 akikutana na Engineer Hersi akiwa striker, kimwambia bwana huyu ndio alikuwa anankaba, baada ya kukimbilia golini kwao anakimbilia golini kwetu. Wakiyajenga pale namna inatia faraja kwa kijana mdogo msemaji wa Fountain Gate Issa Mbuzi kuzungumza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, kiongozi mwenye uzoefu mkubwa katika masuala haya ya soka, akijaribu kumjenga lipi na lipi azidi kuboresha ili azidi kuwa kiongozi mkubwa katika mpira, na hao ndio viongozi ambao wanatakiwa kutoa taswira au dira lile kwa vijana ambao upcoming katika tasnia ya mpira wa miguu. Issa Mbuzi akipata madini kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, lakini pia ni rais wa Young Africans. Yuko bibi pale ambaye amevalia jezi ya Young Africans, bila shaka ni mwananchi kindaki ndaki wa Young Africans. Kutoka hapa uwanja wa Tanzanite kwa raha ambao mchezo umemalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Fountain Gate na Young Africans, na Young Africans kuondoka na alama 3 na ushindi wa mabao 4. Kipiga story, bila shaka story bwana engineer akizidi kumpa mawili matatu kijana Issa Mbuzi. Bongo. Hapo nishakwambia kila siku ndugu yangu. Bwana rais wa klabu ya Young Africans na kocha huyo Jaap Stam, lakini kuna bibi ambaye amevaa jezi ya Young Africans wananchi, na ni jezi ya msimu wa nyuma kidogo, lakini akiambatana na rais wa klabu yake ya Young Africans ambaye akiwa ametoka naye. Bibi bila shaka ni mwananchi kindakindaki. Rais kwa heshima ni mtu ambaye anathamini wanachama waandamizi kama hao. Naona ametoka naye pale. Tujaribu kupata mawili matatu kutoka kwa bibi. Wasemaji wa timu hizi Young Africans, mwenyekiti Ali Shaban Kamwe na Issa Mbuzi wakiongozana. Mwenyekiti bwana Ali Kamwe akiwa na kijana wake Issa Mbuzi. Issa Mbuzi bwana akimsalimia rais wa klabu ya wanakumbushana story bwana, ndio huyu beki ambaye kwenye mechi zetu zile alikuwa ananipa magoli sana, akimpongeza.
Msemaji wa Fountain Gate baada ya kupigwa mabao 4 kwa 0, rais wa klabu ya Young Africans akijaribu kumpa mawili matatu akiwa na msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe wakijadili mchezo, lakini wakijaribu kuteta mawili matatu. Bwana, ndio football. Issa Mbuzi, unabidi ukomae, umekutana na Young Africans timu kubwa, wakikumbushana na stori zao za muda bwana, kati ya timu ya waandishi wa habari Issa Mbuzi akiwa anacheza namba 2 akikutana na Engineer Hersi akiwa striker. Kimwambia bwana huyu ndo alikuwa anankaba, baada ya kukimbilia golini kwao anakimbilia golini kwetu. Wakiyajenga pale namna inatia faraja kwa kijana mdogo msemaji wa Fountain Gate Issa Mbuzi kuzungumza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, kiongozi mwenye uzoefu mkubwa katika masuala haya ya soka, akijaribu kumjenga lipi na lipi azidi kuboresha ili azidi kuwa kiongozi mkubwa katika mpira, na hao ndio viongozi ambao wanatakiwa kutoa taswira au dira lile kwa vijana ambao upcoming katika tasnia ya mpira wa miguu. Issa Mbuzi akipata madini kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, lakini pia ni rais wa Young Africans. Yuko bibi pale ambaye amevalia jezi ya Young Africans, bila shaka ni mwananchi kindaki ndaki wa Young Africans. Kutoka hapa uwanja wa Tanzanite kwa raha ambao mchezo umemalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Fountain Gate na Young Africans, na Young Africans kuondoka na alama 3 na ushindi wa mabao 4. Kipiga story, bila shaka story bwana engineer akizidi kumpa mawili matatu kijana Issa Mbuzi. Bongo. Hapo nishakwambia kila siku ndugu yangu. Bwana rais wa klabu ya Young Africans na kocha huyo Jaap Stam, lakini tunamwona kuna bibi ambaye amevaa jezi ya Young Africans wananchi, na ni jezi ya msimu wa nyuma kidogo, lakini akiambatana na rais wa klabu yake ya Young Africans ambaye akiwa ametoka naye. Bibi bila shaka ni mwananchi kindakindaki. Rais kwa heshima ni mtu ambaye anathamini wanachama waandamizi kama unaona ametoka naye pale, kijaribu kupata mawili matatu kutoka kwa bibi. Wasemaji wa timu hizi Young Africans, mwenyekiti Ali Shaban Kamwe na Issa Mbuzi wakiongozana. Mwenyekiti bwana Ali Kamwe akiwa na kijana wake Issa Mbuzi. Issa Mbuzi bwana akimsalimia rais wa klabu ya wanakumbushana story bwana, ndio huyu beki ambaye kwenye mechi zetu zile alikuwa ananipa magoli sana, akimpongeza msemaji wa Fountain Gate baada ya kupigwa mabao 4 kwa 0, rais wa klabu ya Young Africans akijaribu kumpa mawili matatu akiwa na msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe wakijadili mchezo, lakini wakijaribu kuteta mawili matatu. Bwana, ndio football. Issa Mbuzi, unabidi ukomae, umekutana na Young Africans timu kubwa, wakikumbushana na stori zao za muda bwana, kati ya timu ya waandishi wa habari Issa Mbuzi akiwa anacheza namba 2 akikutana na Engineer Hersi akiwa striker. Kimwambia bwana huyu ndo alikuwa anankaba, baada ya kukimbilia golini kwao anakimbilia golini kwetu. Wakiyajenga pale namna inatia faraja kwa kijana mdogo msemaji wa Fountain Gate Issa Mbuzi kuzungumza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, kiongozi mwenye uzoefu mkubwa katika masuala haya ya soka, akijaribu kumjenga lipi na lipi azidi kuboresha ili azidi kuwa kiongozi mkubwa katika mpira, na hao ndio viongozi ambao wanatakiwa kutoa taswira au dira lile kwa vijana ambao upcoming katika tasnia ya mpira wa miguu. Issa Mbuzi akipata madini kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, lakini pia ni rais wa Young Africans. Yuko bibi pale ambaye amevalia jezi ya Young Africans, bila shaka ni mwananchi Kindakindaki wa Young Africans. Kutoka hapa uwanja wa Tanzanite Kwaraa ambao mchezo umemalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Fountain Gate na Young Africans, na Young Africans kuondoka na alama tatu na ushindi wa mabao 4. Kipiga stori, bila shaka stori bwana engineer akizidi kumpa mawili matatu kijana Isa Mbuzi.